Story, you have heard it before.
Naamini hadithi hii umesikia awali au pengine umeisoma pia,
Or maybe you have read about this story. But I want to use that story to show you the importance of thanksgiving.
lakini nataka kutumia hadithi hii kukuonyesha umuhimu wa kupeana shukrani.
So the Bible says one time Jesus was passing through Galilee and Samaria.
Biblia inasema wakati mmoja Yesu alikuwa anapitia kati ya Galilaya na Samaria.
It was a border between the Jew and the Samaritan.
Ilikuwa ni mpaka kati ya Wayahudi na Wasamaria.
These were people were enemies.
Hawa walikuwa ni watu walio maadui, kamwe hawakupendana.
They never liked each other. They had issues about each other.
Hawa walikuwa na mambo ya kinyume na wenzao.
So Jesus was passing in the border.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anapita katika mpaka, lakini kulikuwa na wenye ukoma
But there were 10 lepers there that found themselves together.
waliojiona wako pamoja, 9 yao wakiwa Wayahudi, lakini mmoja akiwa Msamaria.
9 of them were Jews, but one was a Samaritan. But they were together because of their condition.
Lakini walikuwa pamoja kwa sababu ya hali yao.
So when Jesus was passing there, and he saw these 10 lepers, and they cried unto him, and they said, Jesus, have mercy on us.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa akipita pale na akaona watu wenye ukoma hawa 10, na wakalia kumwelekeza kwake, wakasema, Yesu uturehemu, tumeteseka muda mrefu wa kutosha kama wenye ukoma.
We have suffered long enough as lepers. Because those days, when you are a leper, you are supposed to stay outside the city,
Kwa sababu wakati huo, wakati ulikuwa mwenye ukoma, ulikuwa unapaswa ukae nje ya mji, ya nje ya familia yako.
outside your family circle. You are supposed to stay outside the street, the towns and houses.
Ulikuwa unapaswa uwe nje kule, nje ya mji na nje ya nyumba.
They were living outside without being in the houses.
Walikuwa wanaishi nje ya nyumba, hata wangenyeshewa, hakuna angewapatia chakula, hakuna angewaajiri.
They could be rained on. Nobody could give them food. Nobody could employ them. They were not supposed to mix with anybody.
Walikuwa hawapaswi kuchangamana na watu wengine.
And in that condition, they cried unto God.
Na wakiwa hali hiyo, wakamlilia Mungu, wakamlilia Yesu, Yesu turehemu.
They cried unto Jesus. Jesus, have mercy on us. And Jesus said, go and show yourself to the priest.
Na Yesu akamwambia, endeni mkajionyeshe kwa kuhani.
Now, why were they supposed to show themselves to the priest?
Kwa nini walikuwa wanapaswa kwenda kujionyesha kwa kuhani?
If you read Leviticus chapter 13,
Ukisoma Mambo ya Walawi 13, tupatie aya 43,
give us verse 43 to 46. Then I run you through the points and we close.
alafu niende kwa kasi, alafu tutamatishe.
Leviticus chapter 13,
Mambo ya Walawi 13
verse 43 to 46.
ya kuanzia 43 hadi 46.
Now, then the priest shall examine it. And indeed, if the swelling of the sore is reddish white of his bald head or on his bald forehead, as appeared of leprosy on the skin of the body.
Kuhani atamchunguza, na kama kidonda kilichovimba juu ya kichwa chake au kwenye paja ya uso au chekundu au cheupe kama ugonjwa wa ngozi wa kukimbiza mtu, huyo ni mgonjwa na ni najisi.
Amen. And he is a leprous man. He is unclean. The priest shall surely pronounce him unclean. His sore is on his head.
Kuhani atamtangaza kuwa najisi kwa sababu ya kidonda kwenye kichwa chake.
And now the leper on whom the sore is, his clothes shall be torn, his head will be bare, and he shall cover his mustache and cry, unclean, unclean.
Mtu mwenye ugonjwa kama huo wa kuambukiza ni lazima avae nguo zilizoraruka, atawachilia nywele zake bila kuzichana, afunike sehemu yake ya chini ya uso wake na apige kelele, najisi, najisi.
He shall be unclean, and all the days he has the sore, he shall be unclean. He is unclean and shall dwell alone. His dwelling shall be outside the camp.
Kwa muda wote atakaokuwa na ugonjwa huo wa kuambukiza atabaki kuwa najisi. Ni lazima aishi peke yake, ni lazima aishi nje ya kambi.
So anybody found to be leprous,
Kwa hiyo yote alionekana kuwa na ukoma,
they were not supposed to keep their hair. They kept their hairs was unkept.
ya nywele zao zilikuwa ni zishanwe.
They were supposed to wear tattered clothes.
Walikuwa ni wavae mavazi yaliyoraruka,
They were supposed to put on barakoa. They could cover their mustache.
ya walikuwa ni wafunike uso wao, midomo yao.
They were supposed to stay outside the camp.
Walikuwa ni waishi nje ya kambi.
So in other terms, they were rejected lot.
Kwa lugha nyingine, walikuwa ni watu waliokataliwa.
They were people were considered unfit to mix with the society.
Walikuwa ni watu ambao walikuwa hawajafuzu kuchangamana na wengine.
They lived a life of rejection.
Waliishi maisha ya kukataliwa.
Nobody could accept them.
Hakuna angeweza kuwakubali.
Not even their family.
Hata familia zao pia walikaa nje ya kambi.
They stayed outside the camp. Imagine you and me being in that condition.
Hebu fikiria wewe nami kuwa katika hali hiyo.
And then the Lord Jesus declared them clean
Alafu Yesu Kristo anawatangaza wametakasika.
and say, go and show yourself to the priest.
Na anawaambia endeni mkajionyeshe kwa kuhani.
Why should they show themselves to the priest?
Kwa nini wajionyeshe kwa kuhani?
Because the same priest is the one that examined them and sent them away outside the camp.
Kwa sababu kuhani yuyo huyo ndiye anayewachunguza alafu awarudishe nje ya kambi.
So this time, Jesus is saying, go and take your testimony to the very priest.
Kwa wakati huu Yesu anasema nenda ukachukue ushuhuda wako upeleke kwa yule kuhani mwenyewe.
Go and testify to that doctor that said this condition cannot be healed.
Nenda ukamshuhudie daktari huyo aliyesema hali hii haiwezi pona.
Go and give your testimony concerning what I have done for you.
Nenda ukapeane ushuhuda wako kuhusu kile nilichokufanyia.
Go back to the very place where they rejected you.
Yarudi mahali pale pale walipokukataa.
Go back to the very company that did not promote you.
Yarudi katika kampuni ile ile ambao hawakupatia cheo.
Go back to the same family that sent you away.
Nenda kwa familia hiyo hiyo waliokufurusha.
Go back to the same family that thought you could not make it.
Nenda kwa familia hiyo hiyo ambao walidhani hungeweza kufaulu.
Go back to the same people that disqualify you for blessing.
Yarudia watu wale wale ya waliokutoa katika msururu wa baraka,
And let them see what the Lord has done.
na wacha waone kile Bwana alichofanya katika Disemba hii.
In this December, as some of us are going back to the family, may their family members see God in you.
Kama baadhi yetu tunaporudi katika familia zetu, ya wacha watu wa familia yako wamuone Mungu ndani yako, wakaone matendo ya Bwana maishani mwako.
May they see the doing of the Lord in your life. May you go and testify to your brothers and sisters.
Ya uende kule na ukapeana ushuhuda kwa ndugu zako.
I say, may you go testify to your family and tell them what the Lord has done.
Nasema nenda ukapeana ushuhuda kwa familia yako na uambie kile Bwana alichofanya.
Sijui kama dada Agripina mlipiga video ya Beatrice. Iko eh? Watumiwe daktari wa Coast General, atumiwe boss wa Saudia, atumiwe watu wa misheni ambao ni wachawi na warogi, atumiwe watu wote waliokuwa na shaka wakanena kinyume, watumiwe video, waambie kile mlidhania itatendeka haikutendeka, lakini mkono wa Bwana umedhihirika katika jina la Yesu. Waliyedhani nitakufa mwaka huu ng'oo. Waliyedhani mradi haitamalizika, tutarudi kushuhudia kuwaonyesha basi. Mliyedhania mradi haitamalizika, tutaipiga picha, tutaichukua video, tutawarudishia na kusema angalia matendo mazuri ya Bwana. Go and show yourself back to the priest.
Nenda ukajionyeshe kwa kuhani.
The same priest that examined you.
Kuhani yule yule aliye kuangalia na kukuchunguza.
Nimegundua ndugu Makoo, wakati unajenga nyumba watu wanakuja wakiongea ongea. Tukijengea baba yangu nyumba watu wanapita hapo miaka miwili hajamaliza, miaka mitatu hajamaliza. Watu wanapita wakisema kama walijua hawawezi, kwa nini walianza mradi mkubwa? Na kwanza wako wavulana 7 kwa hiyo familia. Kama walijua hawawezi, leo hawaongei hivyo, maana tulikamilisha, tukamaliza, tukaifanish. Nimekuja kutangaza tutarudi kwa kuhani aliyosema sisi sio safi, tukamwambia angalia matendo ya Bwana. Haleluya! Kuna wachawi wa duruma, pengine walisema dada Agnes, utaenda Saudia, hautarudi na chochote, hautarudi salama. Niko hapa kushuhudia, tutasafiri salama, tutarudi salama, tutafurahia Krismasi, tutarudi na amani, tutarudi na afya. Niko hapa kutangaza, watamaliza university, watamaliza college, watamaliza shule, kutakuwa na ushuhuda. Makuhani wajiandae, tunakuja. Mwambie jirani, makuhani wajiandae, tunakuja. Walidhani ndoa haitasimama, itasimama. Walidhani kwamba mambo fulani hayatatendeka, wawe Nihubiri baba, wacha nihubiri. Wageni hawako, hii ilikuwa ni wageni, sasa wageni hawako. Haleluya. Haleluya. Salimia jirani, mwambie jirani, kama pengine ulidhania sitafaulu, nitafaulu. Kama ulidhania sitafika, nitafika. Kama ulidhania itawezekana, itawezekana. Kama ulidhania sitakumbatia mtoto, tutaona nikitoka maternity 2025, utaona mtoto kiasili katika jina la Yesu Kristo. Kama ulidhani mume wangu hawezi okoka, kama ulidhani mke wangu hawezi okoka, kama ulidhani watoto wangu wanapotea kwa bangi na dawa ya kulevya, nimekuja kutangaza kuna Yesu atakasaye ukoma. Kuna Yesu anayetoa ukoma kwa watu, atoe ukoma kwa watoto, ukoma wa bangi, ukoma wa dawa, ukoma wa kila tabia ikatoweke kwa Yesu. Wakatakasike watoto, wakatakasike waume zetu, wakatakasike marafiki, wakatakasike ndugu zetu, wakatakasike dada zetu, wakatakasike wanaotupenda, wakatakasike. Haleluya. Wacha nitangazie Mazeras na mashetani 2025, ninatoka Miritini naingia kwa nyumba yangu. Shetani apende asipende. Oh, waliosema tumekuja Mazeras tumepotea, hawakujua tulikuja kutana na Yesu. Yesu anayetakasa wenye ukoma, Yesu anayebadilisha ushuhuda wa watu waliokaa nje ya kambi wanarudi ndani ya kambi, waliokuwa na magonjwa wanarudi wakiwa na afya, waliokuwa na nguo za kurarukiwa wanarudi na nguo ambazo zinarukiwa, waliokuwa na nywele ambazo hazichaniki wanarudi wakiwa na nywele wamenyolewa vizuri, maana ukoma imeondoka. Natangaza mchana wa leo, kila ukoma wa ndoa inaondoka, kila ukoma wa afya inaondoka, kila ukoma wa jamii inaondoka, kila ukoma wa biashara inakataliwa na watu, wanapita wanunue. Leo ninaondoa ukoma, kila ukoma wa ndoa yako ninaiondoa leo katika jina la Yesu Kristo. Hey! Walikataa kukupromote last year 2025, watakupromote kwa lazima, maana ukoma inaondoka. Wameweka mitego, umeruka mtego. Wameweka mitego, mitego imepasuka. Natangazia wamama ambao waume zao hawako hapa, kwa mafuta ya Bwana juu ya madhabahu hii 2025, tunawaandaa wanaume waliolewa, waliokinja kambi hii. Ukoma tunaitakasa, wanatoka kwa ukoma wanakuja kuabudu Bwana. Wametaa nje ya kambi kwa muda mrefu. Sheleba ya daba. Nimetoka kongamano, usizime moto ya kongamano. Nimekuja mzima mzima, sikuja kufundisha tu, nimekuja kufanya matangazo. Nasimama kwa niaba ya Yesu aliyepakwa mafuta, akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa masikini. Mazeras, sikia RGC Mazeras, hatutakuwa na masikini hapa. Ukoma wa masikini itaachilia, ukoma wa kila aina itaachilia. Takase nini na watakasa kwa neno la Bwana, na watakasa kwa neno la Jehova, na watakasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shalaba ya gadosaka. Aya, naona kambi inaona wanaume wa tisa. Wale Wayahudi wanaona watu wanakuja, wanasema hawa watu walikuwa wametupwa nje ya kambi, sasa wanarudi ni wasafi, wanarudi hawana ukoma, wanarudi wako sawasawa, wanarudi wamenyolewa. Katika kambi ya Samaria wanaona Msamaria mmoja aliyekuwa amefukuzwa anarudi akiwa salama. Natangaza utamaliza mwaka salama na utaanza salama. Natangaza ajali haitaenda na maisha yako, haitaenda na watoto wako, haitaenda na mke wako, haitaenda na mume wako. Pombe zinaolewa Disemba haitadhuru watu wako kwa jina la Yesu. Natangaza utakaso, natangaza utakaso, natangaza utakaso, natangaza utakaso.
Asante Roho Mtakatifu. Nilitaka nifundishe, lakini Roho anataka nitabiri. Natabiri jioni ya leo, natabiri mchana wa leo, hata nikimalizia hapa nafanya kile Roho anataka. Inuka kila mtu, inua mikono, sema nitakuwa salama. Inuka, toka kwa kiti, simama, jitangazie jioni ya leo, jitangazie mchana, sema nitakuwa salama, safari yangu itakuwa salama, watoto wangu watakuwa salama, biashara yangu itakuwa salama, chochote nifanyaye itakuwa salama. Hebu tabiri, tabiri, fungua kinywa, tangaza, sema Disemba hii siku 15 nitakuwa salama, siku 15 nitakuwa salama. Hakuna ugonjwa wa kansa, hakuna ugonjwa itakao kuangamiza siku 15. Na hata baadaye natangaza utakaso, utakaso wa damu, utakaso wa roho, utakaso wa neno. Yesu akaambia wanafunzi, mumetakaswa kwa kila neno mlilosikia. Katika Yohana 15:3 akasema mmetakasika kwa neno mliosikia. Sikia jinsi Mazeras, sasa mnatakasika kwa neno ambao mnasikia. Kila utasa inaachilia, kila chochote ambacho imeachilia kama ukoma inaachilia maishani mwenu katika jina la Yesu. Oh, mfalme wa falme, tumeruka mitego ya maadui mwezi wa Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, wa nane na tisa, na sasa 12. Mitego ya adui imepasuka, mitego ya adui imeangamia, mitego ya adui imetokomea, mitego ya adui haina uwezo tena, mitego ya adui haitakukamata katika 2025. Kila arthritis inatakasika, kila diabetes inatakasika, kila pressure inatakasika, kila asthma inatakasika. Chochote ambacho kimekaa kama ukoma, kimekuweka nje ya kambi, kambi ya sifa, kambi ya ibada, kambi ya kutoa, kambi ya utakatifu, tunatangaza utakaso. Chochote kimeweka nje, kama ni biashara imeshika ukoma, haina faida, natangaza leo ukoma kutoweka, ukoma kuachilia, ukoma kuachilia. Unarudi kwenu, unarudi holiday ukiwa na utakaso, utakaso wa damu, utakaso wa neno, utakaso wa roho. Hakuna ugonjwa, hakuna kifo. Nakemea roho ya kifo, kifo ya mapema, kifo ya ajali, kifo ya magonjwa, kifo ya uchawi, kifo ya ushirikina, kifo ya waganga, kifo ya majini, na yatabiria hayana uwezo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayana uwezo, hayana uwezo. Kila ukoma ambao shetani amesababisha wengine kukataliwa, wasichana ambao hawajaolewa wamekamatwa na ukoma, wanaume hawaoni, wamewekwa nje ya kambi. Oh, jioni ya leo natakasa, natakasa, natakasa wasichana, natakasa wavulana, natakasa wazee, natakasa vijana, natakasa viongozi, natakasa praise and worship, natakasa ushers, natakasa kila moja. Katelebo sataya shatekete rado salia shatekete mayata rado sataya shaprile bayanta katelebo sataya shatarakato mayata keteleba zanta. Kila ugonjwa itakasike sasa, kila uradhi itakasike sasa. Ndoto ya manyoka, ndoto za mashetani, ndoto za kuvamiwa, takasika leo kwa damu ya Yesu. Takasika leo kwa damu ya Yesu. Takasika leo. Mume wako hatakufa na ulevi, bibi yako hatakufa na kila chochote ambacho adui ameweka kama mtego. Ataruka Disemba hii, ataruka, ataruka sumu, ataruka ajali, ataruka mikosi, ataruka mipango ya shetani kwa jina la Yesu. Kama ungejua kile kinatendeka katika ulimwengu wa roho, haungenyamaza, ungeomba kama kichaa, umeomba kwa nguvu, ungekubaliana na kile tunasema, haungenyamaza. Usiwe mpole, tangaza, tangaza. Shetani anatafuta wapole.
Shetani sio mpole, anapopanga mambo yake anamaanisha, lakini ashukuriwe Mungu anayetuzunguka kwa moto wa Roho, anayetuzunguka kwa damu ya Kristo. Biashara yako itavunjwa na waizi katika mwezi wa Disemba. Hawatavunja maduka, hawataibia manyumba, kwa sababu tunatangaza damu ya Yesu na malaika wa Bwana. Oh, gari yako haitawekwa alama na mashetani unaposafiri. Tunatangaza jioni ya leo, wakiona gari yako ukisafiri kwenda popote, wataona damu ya Yesu, wataona damu ya Yesu, wataona damu ya Yesu, wataona damu ya Yesu. Naweka alama kila gari ya mteule, naweka alama jioni ya leo, naweka alama ya damu ya Yesu kwa kila gari ya mpendwa, naweka alama kwa milango za nyumba zao kwa damu ya Yesu, naweka alama watoto kwa damu ya Yesu, naweka alama kwa wazee wa nyumba hii na wazee ambao wake zao kwa nyumba hii, na waweka alama kwa damu ya Yesu. Hawatapatikana na ajali, hawatapatikana na mauti, hawatapatikana na ajali, hawatapatikana kuporwa na wakora kwa jina la Yesu. Ragadozala shelebayada gadozalibaganda kateleba zoprialabada. Wanaopanga kusafiri, unapanga kusafiri Disemba hii, nataka ukimbie hapa nipewe mafuta, nataka nikuweke alama. Hakuna ajali, hakuna kifo, hakuna wachawi waroge. Unapanga kusafiri katika mwezi wa Disemba, njoo kwa madhabahu niletewe mafuta, nataka kuweka alama. Hakuna ajali, hakuna kifo, hakuna uroge, hakuna uchawi katika jina la Yesu. Kama unasafiri njoo hapa, inua mikono yako, tangaza, hakuna ajali, hakuna kifo, hakuna chochote adui atafanya. Katelebo satayata rateleko toyata shatariada sakete mataya. Unaanza safari kesho ama wiki hii ama wiki ijayo kabla Christmas, tunataka tukuweke alama, alama ya ulinzi maishani mwako, alama ya mkono wa Bwana. Wataona moto juu yako, wataona damu ya Yesu juu yako. Wakipanga uchawi, wakiruka na uteo, wakifanya ushirikina wao, wataona alama juu ya maisha yako, watashangaa huyu amelindwa. Wataona malaika wa upanga wamezunguka maisha yako na watoto wako kwa jina la Yesu. Katalabo sata kareto tatayata zeketeyala zapalatoyata ketelebo zata. Na kamata wachawi, watai wa Duruma, watai wa Rabai, wachawi wa Chonyi, wachawi wa Kisii, wachawi wa Ukambani, wachawi wa Western, wachawi wa Ujaluoni, wachawi wa Pwani, katika jina la Yesu. Wachawi wa Central, kwa jina la Yesu. Na kamata anga yenu, na kamata anga yenu, na kamata anga yenu kwa jina la Yesu. Natangaza Bwana ulinzi wa Bwana juu ya watoto wangu. Hakuna hata mmoja atapotea kwa ajali, hakuna hata mmoja atapotea kwa kifo, hakuna hata mmoja atapotea kwa ushirikina. Na watakasa kwa damu, na watakasa kwa neno, na watakasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, natakasa mafuta hii, naomba mafuta hii ikageuke kuwa moto, ikageuke kuwa malaika wakaonekane juu yao, kama vile mtumishi wa Bwana wa Elisha akaamuka akaona wamezungukwa na maadui, lakini Elisha akasema walio upande wetu ni wengi kushinda walio upande wao. Ikatendeke hivyo. Natakasa mafuta hii, na achilia moto, mafuta ikawe moto juu ya maisha yao. Wachawi wakiwaona wakaone moto, waganga wakiwaona wakaone moto, roho za ajali yaliyopangwa na mashetani wakiona magari zao, wakiona wakiwa ndani ya matatu ama basi ama ndege ama SGR, wakaone moto na malaika wamewazunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Sharabadabadabada. Tupate waimbaji wawili hapa. Raketea zale karabodea. Siku 15 iliyosalia Bwana, tutavuka mipaka ya 2024 uliyetusaidia tangu Januari. Siku 15 ni chache. Utatushikilia, utatulinda, utatuepusha na kila hatari kwa jina la Yesu Kristo. Ratelebo zataya shakatatatata sheteterebayata rakatomasata. Naacha moto, naachilia moto juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Karabasatayata katelebozata. Natangaza ulinzi, natangaza ulinzi juu ya maisha yao kuanzia leo Bwana. Wanazungukwa na moto, wanazungukwa na moto, wanazungukwa na moto kwa jina la Yesu. Wakazungukwe na moto, wakazungukwe na moto kwa jina la Yesu. Nakamata ugonjwa, roho ya kifo hauna uwezo. Kwa mafuta hii natangaza utakaso, utakaso, utakaso. Takasika leo, takasika leo kwa jina la Yesu. Takasika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaposafiri Bwana, alama hii, alama hii ikawe alama ya moto. Wachawi hawatawaona, warogi hawatawaona, mazingaumbwe haitawaona kwa damu ya Yesu. Karabadaya shilabayata shalabayadabo katetete mazata katelebozataya shatarabataya shalebozataya. Moto wa Bwana, moto wa Bwana juu ya, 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 kwa jina la Yesu. Wakalindwe Bwana, wakalindwe Bwana, wakalindwe Bwana, wakalindwe kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Katalabosata kalesotaya shalabayata, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Wakatakasike, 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 wakatakasike. Ulinzi wa moto kawe juu ya maisha yao, ulinzi wa moto kawe juu ya maisha yao, ulinzi wa moto kawe juu ya maisha yao. Wanaposafiri walinde Bwana, wanaposafiri walinde Bwana, wanaposafiri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulinzi juu ya maisha yao. Leteni watoto, ulinzi wa Bwana. Katapataya kalabosata katalabosata. Naondoa kila uchawi, kila ushirikina, haina uwezo juu ya, kwa jina la Yesu. Shareboyata katalabosata, kwa damu ya Yesu. Wakalindwe Bwana, wakalindwe Bwana, wakalindwe Bwana. Sharabada shatereboyata kapatalabosata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakawe salama, wakawe salama, wakawe salama. Inua mikono, shukuru Mungu kwa ajili Kalebo Zambri Alaba. Hakuna duka itavunjwa, hakuna nyumba itaibiwa. Wakora na wanyang'anyi watachanganyikiwa mlangoni katika majira haya. Kadebo Zanda Labo Laprilidos Rakatolazia Shalia Mazanda. Nazunguka kila nyumba za wateule Mazeras na kule bara na mahali waliojenga. Damu ya Yesu na malaika wa Mungu akawazunguke. Natangaza siku ya leo, hakuna kifo, roho ya kifo inayotokana na uchawi, kurogwa kwa chakula, kuwekewa sumu kwa chakula, kwa damu ya Yesu natakasa vyakula vyote watakao kula majira haya. Hakuna atakayewekewa sumu, na hiyo sumu ikiwekwa itakaswe kwa damu ya Yesu. Kadozi labaya mandalaboria katelebo zakata. Mungu wetu na Baba yetu, asante.
Kwa yale unatenda ulimwengu wa rohoni. Nilikuwa na mipango yangu ya kufundisha, lakini ewe Roho ujuae zaidi, sante kwa kile umetenda kwa ibada hii. Ushukuriwe na uhimidiwe, maana kazi yako ni ya muhimu kushinda kile ningefundisha siku ya leo. Sante kuchukua usukani na kufanya mapenzi ya Baba. Watoto hawa wamelindwa wote kwa utukufu wa jina lako. Jina lako liinuliwe na litukuzwe. Sante Bwana, pokea sifa na heshima. Kwa jina la Yesu tumepata kuomba na kuamini. Na watu wa Mungu waseme amina kubwa. Shangilia Bwana vizuri kwa nderemo na shangwe. Kama unaamini kile kimetendeka, patie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Mwanangu Agnes Joe, I want to give you a special blessing. Kwa hiyo miaka umekuwa Saudia, umegusa moyo wangu. Mungu akutane na hoja ya maisha yako. Uzao wako haitalala njaa, hawatakosa kusoma na hawatakosa kutumikia Mungu. Hakuna atakayekufa, hautazika mtoto, utashika wajukuu kwa jina la Yesu. Mama njoo. Mwanangu, simamia ushuhuda kabisa. Kuna watu wengi najua. Simamia ushuhuda. Mungu hatakusahau na hujachelewa na huwezi chelewa. Kwa wakati wa Mungu na kwa njia ya Mungu utakuwa na familia yako. Inua mikono kubariki mwanangu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya binti huyo. Amekuwa Saudia miaka mingi, lakini hajasahau nyumbani. Kuna wale usafiri wakasahau na wakawa hawana connection na madhabahu hii. Mwanangu huyu amebakia siku zote akiwa mwaminifu. Fungu zake tumepokea kamili, sadaka zake tumeziona, mavazi ametuvalisha, chakula yake tumekula, viatu vyake tumevaa. Na mwachilia baraka kama vile baba anayebariki mwanawe. Hautakosa nyumba yako, watoto watakosa kusoma, hakuna mtoto wako utazika mapema. Watakuwa watu wa maana katika dunia hii. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Usibangaize, using'ang'ane. Nafasi nyingine ya kuinuliwa inakuja. Kono huwa hautakosa pesa. Kwa jina la Yesu na kubariki kama baba, ufanikiwe, uende mbali. Muone Mungu aliyeniita zaidi ya miaka 30 iliyopita, aliyekuwa mwaminifu kwangu, amenifungulia milango na achilia kibali sio kawaida katika maisha yako. Ubarikiwe mjini, ubarikiwe mashambani, ubarikiwe maji utakaokunywa, ubarikiwe vyakula vyako. Hakuna hata siku utakuwa maskini. Katajirike, ukaendeshe gari, kajenge manyumba, na ukaishi maisha ya starehe. Baba nambariki, uinuliwe na utukuzwe. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kumbariki. Amen. Wacha mama akubariki. Shalabayata karoza kataya. Mungu akubariki mwanangu. Amen. Tunaweza kukaa kwa kiti. Pastor, kwa nini unapendelea? Sipendelei. Kuna watu hufanya vitu zaidi ya ziada. Kama vile huyo jamaa wa ukoma mmoja alirudi. Yesu akasema, je, wako wa 9? Tuna watoto wengi wameenda Saudia, wameenda wengine Ethiopia, wengine wako kwingine. Hawana habari na sisi. Lakini huyu hajatusahau. Mungu akubariki. Na kila Jumapili kwa ibada, tukiwa na revival, tukiwa na conference kwa. Mungu akubariki mwanangu. Na wewe Mungu akikuinua siku moja ukawa hauko Mazeras, usitusahau. Kuna watu wakitoka tu Mazeras wanafunga chapter. Sema hao hata hatuwajui. Kuna mwanangu mmoja hata nikimtumia SMS alifika na akafika. Hai, hata anijui. Hata nikicomment vile ananijibu ni kama najibu stranger. Ambia Mungu akubariki Reverend.
Mimi ni reverend wa kubarikiwa. Mungu alinibariki kitambo. Yaani vile nakuongelesha unaona nataka kukuonyesha mimi sikujui. Usijaribu kunifuatafuata sana. So it's not normal. We have sons and daughters far and around who do not remember their fathers. Hawana connection. Mimi Apostle Musyoka, mtoto wake yuko hapa. I have maintained relationship all the years of my life. They are my family. They introduced me to you. Can never forget that. Don't forget where you come from. Don't forget where God picked you from.
Usisahau Mungu alipokutoa.
Usisahau. Ilibidi nimuulize Mungu jana, unataka nitoe sadaka ya shukrani nyingine gani? Kuna ile nilikuwa nimepanga, akasema hapana. Weka hii hesabu kwa sababu hii ina remind a certain number. Because kule Mungu amenitoa, brother Makoha. Sina kitu yote ya bidii yangu, sina bidii yoyote. It's only God. That's why I pay my tithes. That's why I give my special offering. That's why I put my seed. That's why I make pledges and I honor the pledges. Because God, who is a lifter of man, is not a respecter of man. Amen. Nataka tuchukue sadaka zetu. Niliahidi kwamba saa 7 tumalize ibada. Wale mnasafiri pia mtuambie bye. Tutawaimbia Christmas kabla muende. Maana tutakuwa na nyinyi Christmas. So tutawaimbia Christmas na mapema. Amen. Chukua sadaka yako, fungu la 10 ulioleta kumwabudu Bwana. Let's do it and just go home. Wazee nimeambiwa kuna mbuzi. Sijui kama maalika wa mama. Chairman. Chairman aliniambia kuna mambo ya wazee. Na yale mambo wazee wanakaaga wazee kama wazee. Na wanaongea mambo yao kama wazee, ambao wamama watakani wasikie kile wanaongea. Kwa hivyo wamama tunawaruhusu msisikize mambo ya wazee leo. Mwabakishe wazee hapa, nyinyi mtangulie nyumbani. Na kama mzee wako hayuko hapa, muite, mwambie wazee wanakutania kanisani huko. Usibakie huko nyumbani, njoo huko kanisani. Wazee wana mambo mazuri. Asanteni sana wazee wa kanisa hii, wamama wa kanisa hii, vijana wa kanisa hii. I'm proud of you. I say I'm proud of all of you. Amen. Aya, walioleta fungu la 10 simama uje. We want to receive your tithe before we go.
You will never ever fail. You are the Lord. You remain the same. You will never, Lord. You will never